Na wakazi wa eneo la Kitisuru wanalalamikia usumbufu nyakati za usiku kutokana na kelele kutoka katika eneo la burudani mtaani humo. Wamiliki wa majengo eneo hilo wanadai kupata hasara kubwa kwa misingi kuwa wateja wao wamekuwa wakihama kutokana na kelele hizo. Mojawapo ya waathiriwa ni mmiliki wa jengo hili la AVIV, ambapo wakazi katika jengo hilo wanateta kusababishiwa masaibu sihaba na kelele kutoka klabu moja eneo hilo. Wasimamizi wa klabu hiyo hata hivyo wanasema kuwa wamechukua kila hatua kwa mujibu wa sheria na kupewa vibali vyote vya kuzingatia sheria na idara husika za serikali kama vile NEMA, huku wakijiondolea lawama za kusababisha kelele.
Difficult. We have made complaints to county government, we have made complaints to NEMA, but things have not been working as we expected.
It's an everyday thing. It starts from Monday all the way to Sunday. And it's all the way from 8 p.m. to 6 a.m.
When there is no noise at Otium, when our music is completely shut down, the ambience in Aviv, in one of the houses that the measurements were recorded, like without noise, it's reading at, the readings were averaging at 44, 45. So if Otium is doing 52 with noise from Otium, and we have 45 at the ambience, it means we are only adding around 7 dBs. So now tell us how we can manage to achieve 35 dBs.